Guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Zari anataka kujifanya kwamba yeye ni genius, kumpoza mwanaume wake Shakib kusema kwamba Diamond ama baba wa watoto wake sio mshindani kwenye penzi lake, na kumwambia kwamba kama ingekuwa ni hivyo basi mimi ningeweza kukutumia message za watu wanaume ambao wananitumia, watu wa muhimu sana wakiwemo marais na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Zari anakosea kwa sababu hapo bado hujaisikia video yote, utaisikia video yote anavyoongea hapo akijaribu kuelezea kuondoa utata wa kwamba yeye na Diamond bado inawezekana wako katika mapenzi. Ni baada ya Diamond Platnumz yeye kwenda kwa surprise kwenye birthday ya Tiffah, kitu ambacho mwanaume wake anaonekana amejisikia vibaya. Sasa hapo anaeleza kwamba nafahamu mwanaume wangu ananipenda na mimi nipo kwa ajili yake, asifikirie kwamba kuhusu kwamba mimi na Diamond na vitu kama hivyo, Diamond sio kitu chochote, Diamond sio mshindani wake. Lakini hiyo yote ni ku run the bush, kwa sababu imekuwaje wewe unamkaribisha nyumbani? Kweli mtoto ni mtoto wenu, ana birthday na vitu kama hivyo, kwa nini msimchukue mkaenda sehemu nyingine? Na pia kwa nini mwanaume wako ambaye uko naye saizi asijue kwamba baba wa watoto wako atakuja, kuna tukio hili na hili, lakini sio tukio hili na hili. Kwa nini yeye hajakuwepo? Umekuwepo wewe afu umempokea ex wako. Kiuhalisia hiyo inafikirisha, hata ungekuwa ni mtu mwingine na vitu kama hivyo. Sasa Zari anajitokeza anaongea hapo, mimi nakupenda, najua mwanaume wangu, kitu ambacho haelewi, anafikiri kwamba mimi na Diamond bado tuko kwenye mahusiano au baba wa watoto wangu, lakini yeye ni baba wa watoto wangu na hana hadhi ya kushindana na Shakib kwa maana mume wake, sijui vitu kama. Lakini hiyo hai make sense. How does it make sense? How does it make sense? Yani wewe umemkaribisha ex wako nyumbani, mwanaume wako hayupo, yeye hajui, alafu unasema kwamba hatuna kitu chochote kinachoendelea na vitu kama hivyo. Just get listen to hii video na jinsi alivyokuwa ameendelea kusema. Ameongea mengi sana, lakini it doesn't make sense. Na wewe utaweka comment yako ili tuone kwamba ni kweli wewe unafikiriaje, kama wewe mwanaume ama kama wewe ni mwanamke, hii iko right ama haiko right. Binafsi yangu nimeona haiko sawa. Kwa na Zari hapo anatakiwa kujitathmini pia, kwa sababu hamwezi kuwa mnaenda hivyo kwenye mahusiano na wewe unajua kwamba huyu mwanaume wangu ana wivu na vitu kama hivyo. Insecurity lazima ziwepo, alafu ikizingatiwa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa maarufu, naye pia ana pesa. Kwa hiyo hiyo lazima ilete mashaka. Unaweza ukamsikiliza hapa jinsi ambavyo Zari anaongea, alafu na wewe unaweza ukajaribu kufikiria na kuacha mawazo yako ni yapi.
I think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband.
And now you're happy.
In the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your competition. My baby daddy is not your competition. I hear you guys saying my husband loves me, and I don't doubt. Okay, I don't doubt. Wallahi billahi, I don't doubt the love my husband has for me. And I love my... I don't think I'm for you.
I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband.
And now you're happy.
In the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your competition. My baby daddy is not your competition. I hear you guys saying my husband loves me, and I don't doubt. Okay, I don't doubt. Wallahi billahi, I don't doubt the love my husband has for me. And I love my...
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.